Serikali Yangu, nami ni Julius Patrick. Wiki hii katika Serikali Yangu tutakuwa tukizungumzia kuhusiana na ubunifu. Tunaamini kwamba ili uweze kutoboa na kutusua katika biashara ni vema ukawa na ubunifu tosha kabisa. Mazingira haya yanajitosheleza na kujieleza yenyewe kwamba ubunifu huu ndio unafanya watu wengi waweze kuja kuchukua bidhaa hizi. Tutakuwa Handeni tukizungumza na vijana. Vijana hao katika midahala yao mbalimbali pamoja na wananchi watakuwa wakituelezea kuhusiana na ubunifu. Twende tukawasikilize vijana hao, naamini tutajifunza mengi kuhusiana na ubunifu wiki hii katika Serikali Yangu.
Hili ni kundi jingine kati ya yale makundi ambayo yameweza kushiriki katika warsha hii, na leo tunataka kufahamu pia katika kile ambacho wamejifunza haswa katika upande wa ubunifu kwenye biashara na utafutaji wa rasilimali. Niko hapa na Zaida, niko na kaka yangu Rajab, niko na dada Happy, ambapo nataka tufahamu tu katika uelewa ambao mwalimu baada ya kutoa darasa, je, uelewa wenu umebadilika kwa kiasi gani? Rasilimali ni nini? Nini maana ya kuwa mbunifu katika biashara? Dada yangu Zaida, tukisema rasilimali maana yake ni nini?
Tukisema rasilimali inamaanisha ni yale material, yani vifaa ambazo tunavinunua kwa ajili ya kuzalisha bidhaa.
Ambazo ni materials za namna gani? Labda sijakuelewa.
Material ni kwa mfano kama mimi binafsi ni mtengenezaji wa mapochi ya kina mama. Kwa hiyo nikisema rasilimali ni kwamba moja ni lile pochi lenyewe kwa sababu lazima nilinunue. Kitu cha pili ni shanga, lazima nizinunue. Kuna kamba ambao ni mshipi, kuna uzi na sindano. Zile lote ni rasilimali kwa sababu nikishazinunua vile ndio natengeneza bidhaa ambayo inaitwa pochi, tayari inakuwa sokoni kwa ajili ya kuwauzia wakina mama.
Kakangu Rajab, nataka sasa baada ya dada yetu kutuambia kuhusiana na rasilimali ni nini, nataka utueleze kuna mchakato ambao ni lazima ufuate ili kuweza kujua unapataje zile rasilimali kwa ajili ya biashara yako. Ni mchakato gani ambao takiwa lazima uzingatie?
Mchakato ambao nalazimika kuzingatia, kwanza kujua ni aina ya biashara ambayo nataka kuifanya. Kwa mfano, labda natengeneza labda mageti ya chuma au madirisha ya chuma. Kwa hiyo kuna zile material ambazo zinazotakiwa kutengeneza kama ni nondo, naona bwana, zile material ambazo zinatakiwa zipatikane ili nifanyaje, nitengeneze ile dirisha au geti au nini.
Nondo
Kwa hiyo jinsi ya upatikanaji wake na kama hazipo natakiwa inawezekana labda zikawepo katika eneo husika, labda pale hakuna, natakiwa nitoke kuzifuata eneo zinakopatikana.
labda kama hazipo inabidi unaenda kuzinunua wapi?
Kwa hiyo kuna usafiri, kuna gharama za mule nani za kuzipata hizo material mpaka kuzifikisha mahala husika, na ubora wake na namna za kuzihifadhi na hifadhi zinakaa kwa muda gani.
Usafiri, ubora wake.
Na unatakiwa ya mambo yote unatakiwa uyajue.
Kwa hiyo huo ndio mchakato muhimu zaidi kuweza kufahamu.
Yeah.
Lakini vile vile pia dadangu Happy, nafahamu kwamba tumeongelea swala la ubunifu katika biashara, kwamba chochote unachotaka kukifanya umeshafahamu rasilimali zako, umeshafahamu unataka kufanya biashara gani. Sasa unatakiwa kuwa mbunifu katika kile kufanya. Hapa unaangalia nini zaidi au unazingatia nini katika ubunifu?
Kwa mfano, yani hapa kwetu kama hapa tulipofanyia semina, watu hawana ubunifu, sawa eh? Kuna watu wanapita na magari, wanaenda wanarudi, mara nyingi wamezoea kupika vyakula. Watu wakishapata vile vyakula, wengine hawatumii soda za gesi hizi mara nyingi, sawa eh? Yani vimiminika vile vyenye asidi. Mimi nakuja na ubunifu mpya. Naweza nikatengeneza juisi za asili hizi na nikazinani ziweka sehemu ya kupata ubaridi, nikaja na kitu kipya kabisa katika eneo hili, kwa sababu hakipo kitu kama hicho. Nitakuja nitaendelea kuuza kuuza na zitapendwa na watu, kwa sababu ndo nimebuni kitu kipya. Nitakuwa yani peke yangu ni mtu wa kwanza kwa hicho kitu.
Na sehemu kama hii unakuta upatikanaji wa matunda pia ni kitu cha kuangalia, si ndio?
Ni kweli kitu cha kuangalia kwa sababu upatikanikaji wa matunda ni hafifu sana, huwa tunapanda gari hadi tuyafuate Kilombero, Iyombwe huko Vikweme ya na kadhalika.
Hivyo nilikuwa hapa na dadangu Zaida na kakaangu Rajab na dada Happy tukiwa tunaongelea ni jinsi gani unatakiwa kuwa mbunifu katika biashara na kuweza kuhakikisha unaweza kujua sehemu gani utapata rasilimali ili kuweza kufanya biashara yako kwa ufasaha zaidi.
Baada ya kuzungumza na washiriki kuhusu ubunifu, tumemtembelea mmoja wa wananchi aliyepokea fursa ya kilimo cha mihogo kisasa. Mkulima huyu amethubutu kulima takriban ekari 30. Matarajio yake ni kuuza kwenye kiwanda kipya kinachojengwa katika wilaya ya Handeni.
Mimi ni Saidi Omari Makola.
Ni mkazi wa kijiji cha Kitumbi na ni mkulima mdogo ambaye nalima katika kijiji cha Kitumbi. Na katika ulimaji wangu ninajaribu kujitahidi na kwa msaada wa serikali labda inavyokuwa inatusaidia maelekezo kwa ushauri wa uongozi kwamba tubadilishe hili zao la muhogo linaweza likafanya tuvuke pale ambayo labda tulipokuwa tupo, kwa sababu ukiangalia labda kwa ekari moja kisamani itakuwa ni labda ni eka kama 20 au 10 hivi za mahindi kwa ekari 2 au 1. Na isitoshe labda kwa upande wa serikali kama inavyotusaidia, tungekuwa tunaomba zaidi mfano wa kutusaidia labda hasa kwa sisi ambaye wakulima wadogo wadogo, labda kwa mfano tungepatiwa labda dhana kwa mfano kama trekta hivi, kwa mfano hata kama ni kwa mkopo labda inakuwa unathaminishwa kishamba shamba lako likiwa kubwa kama hivi labda au zaidi ya hapa. Kwa hiyo nina imani kama kwa mfano mimi hapa ninayezungumzia ningelipata labda mkopo wa trekta au ningepata trekta ningezidisha zaidi na zaidi kuliko na hivi ambapo nilivyofanya hapa. Kwa nia na madhumuni kwa mpaka sasa hivi hapa ninaweka kama 35 ambazo ndizo nilizozikabili kwa sasa hivi. Na zao hili kama litakuwa na nguvu zaidi na mimi nikipewa na nguvu kidogo na serikali ikinisaidia zaidi, nina uwezo wa kupiga ekari kama 120 hata 150 naweza kufanya kazi hiyo.
Tumepata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa wilaya ya Handeni. Kwanza, wamesisitiza wananchi hasa vijana kushiriki kikamilifu kwenye kilimo cha muhogo. Pili, wameomba serikali kuu kuboresha kilimo hicho ili kuweza kupata zao bora na wananchi kuweza kulima kwa wingi zaidi.
Naitwa Charles Bakari Abedi, ni diwani wa kata ya Kitumbi, wilaya ya Handeni, mkoani Tanga. Sisi tumekipokea kilimo cha muhogo, nadhani ni kauli mbiu ya mkuu wa wilaya wetu wa Handeni, Bwana Mheshimiwa Godwin Gondwe, alianza kuja na mfumo huu wa upandaji miogo pamoja na mikorosho. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naiomba serikali, naiomba halmashauri kwamba ni wengi wanahitaji kulima kilimo cha muhogo, ni wengi sana, hususan vijana, lakini ni kwamba kuna fursa labda ndogo tunaweza kuzikosa, lakini vijana wengi wako tayari na ardhi tunao ya kutosha. Nilikuwa niombe sasa serikali, kuna tuondokane kwenye mfumo wa kulima jembe la mkono, sasa tupate kama vile trekta za mikopo ili tuweze kilimo hiki kukifanya ni kilimo sasa cha biashara.
Kwa majina naitwa Kaneli Akio, mimi ni afisa kilimo na mifugo kata ya Kitumbi. Katika wilaya yetu ya Handeni kulikuwa na mazoea ya kulima zao la mahindi ambalo kimsingi lilishindwa kumkomboa mkulima kutoka kwenye hali ngumu ya kiuchumi na kufikia kwenye maisha mazuri. Sasa baada ya kushirikiana na uongozi wa wilaya pamoja na wakubwa wetu taifani, lilikuja kwenye mpango wa uanzishwaji wa zao la muhogo kama zao mbadala ili mkulima aweze kunufaika na kile anachokifata. Na baada ya watafiti wengi kufanya utafiti, iligundulika kwamba zao hili la muhogo linafanya vizuri sana wilaya ya Handeni kutokana na aina ya udongo uliopo pamoja na hali ya hewa ambayo ni conducive kwa uzalishaji wa zao hili.
Huu ni ubunifu na mnyama huyu ni swala. Inaonyesha kwamba Tanzania tumejaliwa na maliasili nyingi sana. Lakini pia vijana wa Handeni wametueleza kwamba katika biashara kuweza kuwa tofauti ni kuwa mbunifu, kwa sababu hiyo inakutengenezea masoko mapya na inafanya watu wengi waweze kuja kununua bidhaa yako. Wewe kama mjasiriamali, wiki hii katika madini ya ujasiriamali tutakuwa naye Eric Crispin akituelezea kwa undani kabisa, akitunyambulia je, ni jinsi gani ya kuweza kuwa mbunifu, lakini faida za ubunifu ni nini? Kwa maana wengine wanaweza kadhani kuwa ubunifu ni kuwa tofauti kabisa na wengine. Utofauti huo ni wa faida. Ungana na Eric Crispin darasani.
Habari za leo mpenzi mtazamaji wangu. Nafurahi leo tumekutana tena kwenye haya mafunzo yetu ya biashara na ujasiriamali. Mimi naitwa Eric Crispin kwa wale ambao hamnifahamu, na kwa wale ambao tumekuwa wote kwenye masomo yaliyopita, nawakaribisha tena kwenye somo la leo.
Leo tunataka tujifunze jinsi gani unaweza kuwa mbunifu na ukaweza kutumia huo ubunifu kupata rasilimali za kuanzishia au kuendeleza biashara yako ambayo unaifanya. Sasa kabla sijaelezea hivi vitu kwa kina, labda tuangalie kwanza tunavyozungumzia neno rasilimali kwenye biashara tunamaanisha nini? Kwa lugha rahisi, rasilimali ni kitu chochote ambacho kinakuwezesha wewe kukamilisha jambo lako. Hicho kinaitwa rasilimali. Kwa mfano, kwangu mimi hapa TV ambayo au hapa unatumia kuniona mimi, hiyo ni rasilimali. Au pia ni rasilimali kwako kwa sababu inakusaidia wewe kujifunza mafunzo ya biashara kwenye hichi kipindi chetu. Kwa hiyo kila biashara huwa inahitaji vitu fulani ambavyo ni rasilimali vinavyokusaidia wewe kukamilisha hiyo shughuli yako. Sasa kwa kawaida tuna rasilimali za aina tatu kwenye biashara. Kwanza tuna rasilimali vitu, inawezekana ni mashine, inawezekana ni eneo unalofanyia biashara, lakini pia tuna rasilimali fedha ambayo inaweza ikawa ni mtaji, inakusaidia pia kuendesha biashara yako. Na rasilimali ya tatu huwa ni rasilimali watu. Sasa rasilimali watu ni wale watu ambao umewaajiri au wewe mwenyewe ni rasilimali, kwa sababu hao watu au wewe unasababisha biashara yako iende na ukamilishe malengo yako. Hiyo ndio maana pana ya neno rasilimali. Sasa namna gani unaweza kupata rasilimali ambazo unaweza ukaziendeshea biashara yako? Kwa mfano kama ukiwa unazihitaji alafu hauna, lakini unahitaji cha kwanza kuwa mbunifu. Sasa kuwa mbunifu maana yake ni kuweza kujitofautisha au kuviona vitu vya kawaida katika jicho ambalo sio la kawaida. Kwa hiyo wakati wengine wanaona hii ni chupa, labda wewe chupa ya maji, wewe unaweza ukaona ni urembo ukauza kwa mfumo huo. Huo ndio ubunifu. Lakini pia kwa maana ya biashara, ubunifu ni pale ambapo unaweza kuwa tofauti na vitu vingine au biashara zingine zinazoendelea sokoni na ukafanikiwa kuwafanya wateja wakuone wewe zaidi. Hebu tusiende mbali sana, turudi kwenye somo letu la rasilimali. Unahitaji kuwa mbunifu sana, kuwa na jicho la tofauti, kuwa na mipango ya tofauti ili uweze kupata rasilimali ambazo unazihitaji kwenye biashara yako na haunazo sasa hivi. Vitu vichache ambavyo unaweza ukavifanya. Cha kwanza, kama unafanya biashara tayari, hebu angalia, usiumize kichwa, angalia katika hizo hizo rasilimali ambazo unazo sasa hivi zinakusaidia kuendesha biashara yako. Inawezekana unaweza ukazitumia zaidi ya unavyozitumia sasa hivi, ukafanya kitu zaidi kwenye biashara yako. Kwa hiyo ni namna ya kwanza, unatakiwa uwe mbunifu, uangalie kwamba hii flampen naitumia kutengeneza chapati, labda pia naweza nikatumia kufanya kitu kingine zaidi ya kutengeneza chapati. Kwa hiyo ukatumia rasilimali moja zaidi ya mara moja. Lakini namna nyingine ambayo inaweza kukusaidia ukapata rasilimali, jambo la kwanza unatakiwa ukae chini, ujaribu kuandika chini au kubungua bongo, kutafakari ni rasilimali zipi ambazo kimsingi unazihitaji na unadhani hauna, zilist chini. Ukishatengeneza hiyo orodha ya rasilimali ambazo unazihitaji, jambo la pili, hakikisha sasa unaanza kuangalia rasilimali moja baada ya nyingine. Kama we hauna, nani anayo? Kwa hiyo inawezekana ni rasilimali fedha. Kwa kufanya hivi ndio utagundua kwamba kwenye vikoba au SACCOS ambako mimi ni mwanachama wana fedha, au benki fulani wana fedha. Kwa hiyo unaandika pale. Kwa hiyo utawaandika wote ambao wana hizo rasilimali ambazo we hauna. Na cha tatu ambacho natakiwa kufanya baada ya kuwa na listi ya rasilimali ambazo hauna na wale ambao unadhani wanao, sasa ni kutengeneza mkakati wa namna gani utawasiliana nao hawa watu ili waweze kukupatia hizi rasilimali ukafanya biashara yako ikaenda. Kwa sababu sio lazima kwa sababu hauna vitu visiende. Sasa ukishawajua, tengeneza huo mkakati wa mawasiliano. Lakini kumbuka, unapofikiria kwenda kuzungumza na mtu mwenye rasilimali ambayo wewe hauna, unataka upate, hakikisha unazingatia kwamba lazima kuwe kuna kitu fulani kinaitwa win-win situation, kwamba yeye apate na wewe upate vile vile. Kwa hiyo sio wewe ukachukue rasilimali yake alafu yeye asipate. Kwa hiyo unapokwenda kuwasiliana naye, jiulize, mimi akinipa rasilimali yeye nitampa nini, au atafaidika vipi na mimi kutumia ile rasilimali yake. Ukipata hayo majibu ya namna gani yeye atafaidika na wewe utafaidika, itumie hiyo kama nyenzo mojawapo ya kwenda Fanya naye mazungumzo ili mfanye biashara pamoja, ufanikiwe kupata rasilimali na uweze kufanya mambo yako yakaenda kwenye biashara. Kwa hiyo ndo namna ambayo inaweza kukusaidia kupata rasilimali ambazo hauna na unazihitaji kuendesha biashara yako, na biashara yako itaenda kwa mfumo huo wa kibunifu zaidi. Nashukuru sana kwa kunitizama na kujifunza vile vile. Tukutane kwenye kipindi kijacho.
Lengo la ubunifu ni kuweza kutengeneza bidhaa mpya, lakini pili ni kwamba kuweza kujitambulisha tena katika soko. Kuna bidhaa nyingi sana zimekuwa zikitengenezwa, lakini kutokana na ubunifu zimekuwa automatically zinatoka katika soko. Ukiwa mbunifu kama hapa, zamani vinyago hivi vilikuwa ni kwa ajili ya mila na desturi, lakini sasa hivi vinyago hivi ni biashara moja kubwa sana hapa katika bara la Afrika. Naamini wewe kutokana na madini uliyopata kwa mkufunzi wetu Eric Crispin na vijana kule Handeni, utaweza kubadilisha biashara yako na kuwa mbunifu zaidi, kuweza kuwa tofauti na wengine katika soko lako ili uweze kutengeneza kipato kikubwa sana. Wiki hii ulikuwa nami Julius Patrick katika Serikali Yangu. Tukutane tena wiki ijayo tukielezana mengi kuhusiana na ujasiriamali. Pia katika social media zetu unaweza ukatutafuta na kuniambia, je, katika biashara yako ndogo unayoifanya unawezaje kuwa mbunifu kuliteka soko?